Mheshimiwa Waziri, unaingia katika wizara hii, kwanza nikupongeze kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais, lakini katika kipindi cha karibuni tumeshuhudia matukio ambayo sisi kama wanahabari pia yanatusumbua. Mwandishi wa habari Azory Gwanda mpaka hivi sasa tunavyozungumza hajaonekana tangu alipotoweka mwezi Novemba mwaka jana, na polisi wanasema bado hawajachunguza kwa kina kile ambacho kinaendelea. Pengine wewe kama Mheshimiwa Waziri, hili unalizungumziaje na mkakati wako ni ipi ili kuhakikisha kwamba waandishi wa habari tunafanya kazi katika mazingira ambayo ni salama bila kudhuriwa kwa namna yoyote?
Mimi niseme tu kwamba ziko hizi habari hizi kama hiyo unayosema ya kwamba huyo na bahati nzuri nasema ametoweka. Kutoweka, hakuna kitendo alichotendewa mtu kutoweka. Naomba tuelewane. Mtu nyumbani kwake umesema alitoweka. Sasa watu wakitoweka nyumbani, sisi mambo ya ndani hatuingilii uhuru wa mtu kutoweka kwake nyumbani kwake. Kila mtu anao uhuru kwa mujibu wa katiba ya nchi kutoka popote pale alipo na kwenda popote ili mradi asivunje sheria. Sasa kama huyo umenihakikishia kwamba alitoweka, sisi hatuhusiki. Tunahusika na yule ambaye anatendewa uhalifu, ama kwa kutekwa ama kwa kufanya chochote kile. Tunaona hapa si sawa sawa. Lazima huyo mtu ambaye ametekwa tuwatafute hao waliomteka mpaka wapatikane. Lakini hawa ambao wanatoweka tu kwao wanatoka, wanazo sababu nyingi, na wengine tunao huko. Mtu mwingine akishindwa maisha kwenye familia yake anaamua kwenda kwingine. Mimi nilipokuwa ofisi ya makamu wa rais Muungano wa Mazingira, nimetembea sana kwenye migodi. Nimekutana na baadhi ya watu ambao nyumbani kwao wengine walishafanya matanga wakifikiri huyu mtu alishakufa, maana hawamuoni miaka mingi. Nimekutana nao kwenye migodi, kumbe walitoweka. Ndio hao wanatoweka. Ni sababu mbalimbali. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo naweza nikalisema kwa huyo uliyemsema alitoweka. Mwingine niseme tu kwamba niseme yote mawili hayo yote. Nimesema tuna afisa wetu wa habari hapa, na tumeitana kikao kikubwa hiki, ataenda kusema na nyinyi hapa. Kwa hiyo mtapata mwelekeo wa hayo hayo uliouliza. Kwa hiyo dada mwandishi, uwe na amani, atasema na ninyi hapo, anajua kuna kitu atasema na ninyi haya hapo. Na haya yote ndo yako accommodated tunachotaka kufanya hapa. Na atawaambia jinsi ambavyo baadaye mtakuja kuona majibu ya hayo maswali.
Kwamba tutakuwa na press nyingine zaidi ya
Huyu dada kuna kitu atasema na ninyi pale nje. Niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, wakati mwingine huwa si sahihi sana kusema kwamba matukio haya yametokea na hakujachukuliwa hatua. Hiyo dhana haiko sawa sawa, kwa sababu matukio haya yanapotokea tu yakaripotiwa, iwe ni jambo kuna ujambazi umetokea mahara au mauaji ambayo sio ya kuwania mali, ni ya kumuua tu mtu yametokea. Yanapotokea ndo huwa mnaona hatua zinaanza kuchukuliwa na jeshi la polisi na vyombo vingine mara moja. Na ni hatua gani hizo? Ni hatua za upelelezi. Ndizo hatua ambazo tunazichukua. Sasa tungekuwa hatupelelezi, ndio pengine shutuma zingekuja kwamba jamani, mbona hampelelezi? Ni sisi tunapeleleza. Tunapeleleza kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanahusika kwenye matukio haya tunawabaini, na tukisha wabaini tunawafikisha kwenye vyombo vya kisheria. Sasa tunajua ni matukio ambayo yanauma sana, na hasa familia ambazo zinaguswa, Na hata sisi kama serikali tunaguswa, tunakuwa tunapenda watu hao kwanza wasifanye hayo waliofanya. Ndio lengo letu kwa kutumia vyombo vyetu, hayo yasifanyike. Sasa yanapotokea vile vile huwa tunahakikisha kwamba hao watu tunawapata. Sasa tatizo linakuwa ni moja tu hapo, ndugu waandishi. Ni kweli jamii ingependa matokeo ya haraka. Matokeo ya haraka. Sasa yanapokuwa matokeo ya haraka hayaonekani, ndo hapo perception inakuja kwamba wizara, vyombo vina kigugumizi, kuna nini? Ndipo hapo majibu ambayo yanaelekezwa hapo ambayo sio sahihi yanaanza kuibuka. Lakini mimi niwahakikishie kwamba matukio yote yale ambayo yameripotiwa, yale ambayo yametokea, yamefanyika kupitia vyombo vyetu, jeshi la polisi, tunaendelea kuchunguza, na tutakapokuwa tumewabaini, maana sisi uchunguzi wetu huwa hatufungi majarada, tuyafungi sisi hayo mpaka tuchunguze, mpaka tuwabaini. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza, tunapiga hatua. Hatusemi tu kwamba maana nyinyi huwa mnatutaka tuseme hata ambacho tumeishapata, ni ngumu sana, maana ni masuala ya kiuchunguzi. Nyinyi mnakuwa mnataka labda mjue tumefikia wapi. Tumefikia wapi ni masuala mengine ya kiuchunguzi. Tukilisema hilo tumefikia wapi, pale tulipotaka tufike jana hatutafika tena. Kwa tumeharibu kila kitu. Kwa hiyo tunaomba vyombo vyetu mviamini. Mwingine tunataka sisi amani ipo wakati wote, utulivu upo, usalama upo. Kazi yetu kubwa hiyo. Kwa hiyo pale ambapo kunakuwa na mikutano ya kampeni huwa tumejipanga vya kutosha. Sasa pale ambapo viongozi wanawadhuru waandishi wa habari, wanawadhuru wananchi wengine ambao si waandishi wa habari, huwa tunachukua hatua. Lakini niseme tu kwamba tutakuwa tunaendelea pale matukio yanapotokea kama hayo yanatupa fursa sisi kujipanga zaidi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba kadri tunavyokwenda kwa kuchukua uzoefu wa matukio ambayo unasikia limetokea, tunaendelea kujipanga. Na mimi niwahakikishie, kati ya kazi ambayo nitaisimamia katika usalama ni kuhakikishia usalama vyombo vya habari, waandishi wa habari. Na nyinyi mnisaidie kitu kimoja kupitia umoja wenu na wamiliki wa vyombo, kutambulika kwamba huyu ni mwandishi wa habari. Mtambulike. Na mnapotambulika, mnapokwenda kwenye mikutano, muwasiliane na jeshi la polisi lililoko karibu hapo, na kama ni mkutano yupo in charge, kwamba waandishi, mimi ni mwandishi wa habari, tuko kwenye mkutano huu. Sasa wakati mwingine mnapokuwa mko maeneo pasipo kujua huyu nani, huyu mwandishi gani, inakuwa ni tabu sana. Lakini tutahakikisha mkitupa huo ushirikiano, kazi kubwa tutakayoifanya ni kuwalinda ninyi waandishi wa habari. Nadhani mnaona manufaa yenu kwetu. Kuwepo kwenu hapa ndio manufaa yetu kama serikali, kujua nini kinachoendelea. Sasa kama mtatoweka, hamtakuwepo, tutafanyaje? Kwa lazima tuwalinde. Lakini hatutamlinda mwandishi wa habari ambaye ni mwandishi wa habari lakini anafanya fujo kwenye mkutano. Unajua waandishi wa habari wengine nao ndio hivyo. Sasa kama mwandishi wa habari unaona unafanya fujo, lazima vyombo vyetu vishughulike na anayefanya fujo. Watakuwa washughuliki na mwandishi wa habari, wanashughulika na anayefanya fujo. Baadaye ndio itakuja kujulikana aliyekuwa anafanya fujo kumbe alikuwa mwandishi wa habari. Lakini hukuchukuliwa hatua kwa sababu ya uandishi wa habari wako. Nafikiri tuishie hapo. Najua waandishi wa habari tuna maswali mengi, mengine